Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma hatimaye umefika tamati. Hii ni baada ya serikali na vyama vya wahadhiri UASU na KUSU kukubaliana kuhusu malipo ya deni la shilingi bilioni 7.9 la mkataba wa mwaka 2017-2021 katika awamu mbili kwa uwiano wa asilimia 50 kwa kila awamu. Hata hivyo, makubaliano haya yanajiri siku moja tu baada ya vyama hivyo kusimama kidete bungeni wakishinikiza malipo hayo kufanyika kwa uwiano wa asilimia 80 kwa awamu ya kwanza na asilimia 20 awamu ya pili. Susan Oweru anaiandaa taarifa hiyo iliyotiwa sauti na mhariri wetu Lofty Matambo.
The strike is over.
Ni kauli yake katibu mkuu wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU iliyohitimisha mgomo wa siku 49. Vyama vya UASU na KUSU vikahiari kupokea ahadi kutoka kwa Wizara ya Elimu, Wizara ya Fedha na Baraza la Vyuo Vikuu kwa malipo ya deni la shilingi bilioni 7.9 yatafanyika katika awamu mbili, asilimia 50 kila awamu.
Kenya shillings 3.8 billion in November, but not later than 31st December 2025. Kenya shillings 3.8 billion in July 2026. Universities that did not utilize the allocation of Kenya shillings 2.2 billion to pay arrears amounting to 182 million for 2017-2021 CBA, but instead utilized it for sustaining the CBA salaries, shall immediately top up.
Vimbwanga na sarakasi za wahadhiri wa vyuo vikuu wanachama 42 viliambatana na nipe nikupe za mazungumzo ya muda mrefu kuhusiana na malipo hayo ambayo yamekuwa chanzo kikuu cha mvutano kati ya serikali na wahadhiri. Jumanne pande zote zilipatana bungeni ili kujadili suala hilo, ambapo hawakukubaliana, kwani upande wa Wizara ya Elimu na Fedha zilipendekeza kuwalipa kwa awamu mbili, lakini asilimia 50 kwa kila awamu. Navyo vyama vya wahadhiri vikapendekeza kulipwa kwa awamu mbili za asilimia 80 kwa awamu ya kwanza na asilimia 20 kwa awamu ya pili.
The worst of the worst, Chair, is 80-20. They give us 80% and 20% to remain.
We are just pleading with the unions to understand that our fiscal space is limited and we are facing serious challenges.
Kwa mujibu wa Daktari Wasonga, vyuo vikuu vimekubali kuondoa hatua zote za kinidhamu dhidi ya wanachama wa UASU waliohusika moja kwa moja au kwa njia isiyo halali katika mgomo huo.
For employees on contract, the renewal of their contract shall not be prejudiced by participation in industrial action.
Aidha, serikali imeahidi kuunda kikosi maalum kutekeleza mkataba wa pamoja CBA ili kuepuka migomo kwa miaka ijayo.
So that we can be looking at how these CBAs that we've signed, whether they are being implemented as agreed, so that if there is a challenge, it is dealt with before it becomes a crisis.
Wakati huo huo, vyuo vikuu vimetakiwa kupanga upya kalenda zao za masomo ili kuhakikisha wanafunzi hawakosi masomo.
All the other issues have been settled, including the agreement on what will happen to those who withdrew their services against the court order that was in place, and we've agreed that no action will be taken against them.
Na mazungumzo kuhusu mkataba wa mwaka 2025-29 yakitarajiwa kukamilika ndani ya siku 30.